Hivi huyo mpenzi uliye naye sasa hivi, naomba nikuulize swali mara moja. Unaweza kujisacrifice ama kujitoa sadaka kwa level gani? Unaweza kujiua kwa ajili yake, unaweza kuua mtu kwa ajili yake. Yote hiyo tunasema ni nguvu ya mapenzi, au vipi bana? Ila kwa sasa unaweza usinielewe. Naomba tuende kwa pamoja kwenye hii movie inaitwa Suspicion, utanielewa ninachomaanisha. Mimi hapa ni storyteller wako naitwa Easy Konka. Unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii natumia @EasyKonka kama unavyoona tu hapo juu. Leo nakupa story nikiwa hapa Mbudia Beach. Huku nakula upepo mara moja moja, au vipi bana? Twenzetu. Ngoma inaanzia kwa kumuonesha mama yake Voke akiamka kutoka kwenye ndoto mbaya. Anamtazama mwanaye nyuma yake, anambeba, anachukua na bunduki ya mumewe na kutoka naye nje ya chumba. Anamweka kwenye sufuria kubwa linalochemka ili ampike. Kisha baada hapo anampeleka msituni, anamnyoshia bunduki mtoto na kisha anafyatua risasi. Lakini cha kushangaza dogo alisimama tu bila kuumia. Babake akauliza, umefanya nini? Sasa miaka mingi baadaye Voke ni mtu mzima sasa. Hapa yuko anasoma gazeti lililoandika habari kuhusu ajali mbaya iliyotokea. Lakini inaonekana Voke ana mashaka sana na hiyo ajali, sio ajali ya kawaida. Kwa hiyo anaamua kwenda kumwangalia mpenzi wake Chisom. Ah, ndo unaondoka? Mimi sikutaka kukuamsha. Chisom akamuuliza mchizi kuhusu pesa alizoahidi kumpa. Voke akasema atampa leo. Lakini mpenzi, nina safari Ijumaa na leo ni Jumatano. Kama unajua una pesa ungeniambia mapema ili nisitumie pesa nilizokuwa nazo. Mchizi akamwahidi tu leo lazima ampe hiyo hela. Kwa namna yoyote ile mimi nahitaji hizo pesa, huna chaguo. Kisha akatoka kitandani kwenda sebleni akakutana na lile gazeti. Hakuna aliyewaua wazazi wangu, ilikuwa ni ajali tu. Voke akamuuliza, una uhakika? Sasa kumbe habari anayoichunguza Voke inahusu kifo cha wazazi wa Chisom. Hapo hapo Lolu akaingia. Huu ni binti wa ubatizo wa Voke. Kaja hapa kumsalimia Voke na Chisom kabla hajaenda shule. Pia akamwambia Chisom kwamba amempikia. Chisom akasema hawezi kuja mezani sasa hivi, kwa hiyo akamfuatie tu hicho chakula amletee kwake. Lolu akaondoka kufuata chakula. Voke akamhakikishia tena Chisom kwamba atampatia pesa alizomwahidi leo, alafu ataongea. Mchizi yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya Chisom. Wakapiga busu zito, unajua nakupenda eh? Voke akajibu nakupenda zaidi yako. Wakati wanapata chakula, rafiki yake Voke anaitwa Roba akauliza kama Chisom kamuomba zile pesa. Voke akasema ah, Chisom naye amekasirika. Sasa kumbe Voke alikopa pesa kutoka kwa Chisom ili amsaidie mshikaji wake Roba kulipia gharama za matibabu ya Lolu. Haya yote ni makosa yangu. Voke anajibu usijali, usijali kuhusu hilo. Nilimbeba Lolu alipokuwa mchanga. Yeye ni kama mwanangu pia. Kwa hiyo usijali, sawa? Roba akamshukuru sana mshikaji wake. Baadaye wako njiani wanampeleka Lolu shule, mmoja wa marafiki wa Voke anaitwa Benga anamuita, nimekutafuta kishenzi mzee. Pesa tulizokuwa tunatafuta siku ile tumezikuta sehemu ile ile uliosema zipo. Sasa Voke ana kipaji cha kuona siri, hivyo wakati mwingine wanamlipa ili awasaidie kupata vitu vilivyopotea. Leo hii tena kuna dili lingine watamlipa naira 150,000 akiwasaidia kupata hela ambazo zimepotea. Na huyu jamaa anasema atachukua naira 50,000 ya udalali na Voke atachukua naira 100,000. Huku Roba na Lolu wanaendelea kutembea. Muda huo Lolu anamuomba baba yake ice cream wakicheka pamoja na nini. Mara kuna gari ikasimama mbele yao. Kuna washikaji wawili wakashuka kwenye gari, wakamkwapua Lolu. Kabla hawajafanya chochote, Roba akatoa bastola yake. Mwachieni mtoto wangu, mwachieni mtoto wangu. Washikaji hata hawaogopi bastola, wamesimama wanamwangalia tu kama vile wanamwambia mfanye unachotaka kufanya. Roba akaamua kumpiga risasi mmoja. He, risasi haijaingia. Kupiga tena yale yale, risasi haijaingia. Roba akaanza kumuita Voke. Kaka jambazi akamnyanyua akamtupa chini. Akachukua bastola yake akamnyoshea akasema, sasa wewe ndio umenipandisha hasira. Hapo hapo akampiga risasi Roba. Kabla risasi haijamfikia ukatokea mkono wa Voke, akaizuia hiyo risasi, akampiga ngumi huyo jamaa kisha akamnyanyua Roba. Jambazi mwingine alomchukua Lolu akakimbia naye. Roba akaanza kumfukuzia kwa nyuma. Voke na huyo jambazi mwingine wakaendelea kupigana, huku jambazi aliyembeba Lolu anaendelea kukimbia, anatupa mavitu kumzuia Roba. Lolu anaendelea kupiga mayowe, baba nisaidie. Kuna mtu akatokea kwa mbele akamsaidia Lolu kutoka kwenye mikono ya jambazi. Roba akawafikia, akaanza kumshambulia jambazi, piga mno mpaka washikaji wakaanza kushangazwa na hasira za Roba. Ghafla mkombozi akapigwa risasi ya kichwa, kaingilia yasiyomuhusu. Roba akakosokoswa risasi kadhaa, wakapata tena Lolu kisha wakaondoka naye. Skafu yake ikaanguka chini. Roba akaichukua kisha akaanza kulifukuzia gari kwa nyuma, lakini hakufanikiwa chochote. Washikaji wakaondoka na mwanaye. Voke akatokea, Lolu yuko wapi? Wamemchukua ese. Voke akasema usijali, huyu mpuuzi atatuambia tu. Wakaanza sasa kumuhoji ndugu jambazi, mmempeleka wapi mtoto wangu? Mtoto wangu yuko wapi? Akampiga ngumi mchizi, anacheka tu kama vile mtu aliye na kichaa. Oh, sawa. Voke akachukua bunduki kutoka kwa Roba, akaondoa risasi zote kisha akazikojolea. Akaziingiza tena kwenye bunduki akampatia Roba. Mtoto wangu yuko wapi? Akampiga risasi ya mguu. Raundi hii risasi ikaingia mzee. Mkojo umevunja uchawi wote. Bosi tafadhali, tafadhali. Umesema nini? Nasema tafadhali. Mtoto wangu yuko wapi?
Akampiga risasi nyingine, jambazi analia kishenzi. Roba anaendelea tu kumpiga risasi sehemu mbalimbali za mwili. We mzee, nimekojolea risasi tatu tu, kumaanisha sasa hizo nyingine hazitofanya kazi. Roba akampiga tena mpaka mwana akazimia. Tulia mzee, tulia. Kwani tunatakiwa kufanya nini sasa hivi? Sawa, angalia, nahitaji kwenda kumuona mama yangu. Yeye ndo mtu pekee ambaye anaweza kutuonesha Lulu yuko wapi. Yeye ndo anaweza kutusaidia kwa sasa hivi. Nitakapojua Lulu alipo nitakupigia kukuambia. Mchizi akamhakikishia kwamba watampata tu Lulu, kisha akasepa. Roba akakojolea risasi zilizobaki, kaka jambazi anakurupuka na muona hivi. Wala. Voke akafika nyumbani kwa wazee wake, akakutana na mama yake. Mama akamkaribisha ndani. Ila wanaingia hivi, mama akasema atakuja kufagia. Kufagia nini tena? Mara akagonga chungu kikaanguka. Kufagia hicho. Funke! Njoo ufagie hapa. Hubi mkubwa na uwezo wa kuona mambo yajayo. Basi wakakaa ili waongee. Mbona uko hivi? Hemu angalia, una damu mwili mzima. Ninahitaji msaada wako mama. Wamemteka mwanangu wa ubatizo. Bi mkubwa akamkataa, hawezi kutumia nguvu zake kwa mtoto ambaye sio wa Voke. Labda akamuombe baba yake. Mama tafadhali, hili jambo alikuchukua hata dakika mbili. Voke nakuonya. Kwani umepoteza nini hapo? Mara bi mkubwa akapause. Kuna nini tena? Baba yako anakuita. Voke akaenda kwa mzee wake. Njiani tunapewa hadithi fupi kuhusu uchawi uliopo kwenye familia yao. Kila mtu kwenye familia yao amezaliwa na nguvu moja, lakini kama unataka kutumia nguvu ya mtu mwingine utalazimika kutoa kitu kwa ajili yake. Wakati mwingine unachotakiwa kutoa ni miaka kutoka kwenye maisha yako, kama vile baba yake Voke alivyotoa miaka ya maisha yake kumuokoa mkewe. Ndio maana yeye ni mzee sana na mgonjwa ukilinganisha na mke wake. Basi Voke anapiga magoti mbele ya baba yake. Imepita muda sana sasa, unaendeleaje? Mzee anaanza kuongea naye katika lugha ya ulimwengu mwingine. Voke akawa anashindwa kumuelewa, ila bi mkubwa akawa anaelewa, akasogea kutafsiri. Anataka kujua kilichokupata. Voke anasema wamemteka binti yangu wa kumlea na nahitaji mama anisaidie kumtafuta, na mimi nimesema hatufanyi hizo biashara hapa. Mama usiseme hivyo sasa, hemfikiria angekuwa mwanangu. Mama akamtoa pembeni kidogo. Una shida gani wewe? Kwa nini unaleta hili jambo hapa? Humuoni babako? Voke anasema sawa, niende wapi sasa kama sio hapa? Kelele zikazidi. Ili kuwazuia, mzee akatumia tu akili yake akawatupia kiti. Voke akabonyea kukikwepa. Bi mkubwa akamsogelea mzee, mpenzi, una uhakika na hili? Mzee akasema ndiyo, anataka kumsaidia Voke. Una bahati wewe. Asante mzee, asante. Basi wakarudi chapu ndani ili kuanza manyanga. Simu ya Voke ikawa inaita sana, ni Roba anataka kujua mchizi kafikia wapi. Mama anamuuliza, emu una kitu chochote kutoka kwa Lulu? Akampatia skafu ile iliyodondoka eneo la tukio. Mama akaitia mchanga juu yake, kisha akaingia kwenye ulimwengu wa roho kumtafuta Lulu. Akawa anamuona Lulu tangu anatekwa kwenye gari hadi anapopelekwa, kisha kuna mwanga wa mapicha picha, kisha mwisho. Kuna nini? Kwa nini umesimama? Mama anasema siwezi kumfikia, kuna kitu kinazuia maono yangu. Lulu yuko katika shida kubwa sana na wanahitaji kumtafuta sasa hivi. Sawa mama. Mchizi akasimama kuondoka. Voke, wewe ni mtoto wangu wa pekee, tafadhali kuwa makini. Voke akamkumbatia bi mkubwa kisha akaondoka. Akaja moja kwa moja kwa Roba. Roba, Roba, Roba hayuko nyumbani. Anacheki simu anakuta mchizi alimwachia voice note. Roba anasema hawezi tena kujizuia, kaenda milimani kutuliza mawazo kidogo. Voke akatoka chapu kumfata. We mzee unafanya nini hapa? Roba anaanza kulia. Voke akamnyang'anya kwanza bunduki ili asije akajiumiza. Kisha akamwambia bi mkubwa akashindwa kugundua Lulu yuko wapi, lakini najua yuko mbali, tutamfikia tu. Mara risasi zinalia. Roba akapigwa risasi ya kifua, akaanguka kutoka juu alipokuwa amesimama mpaka mtoni kwenye maji. Voke akaanza kudili na muuaji. Tafadhali usiniue. Nani kakutuma wewe? Mtu mmoja tu, ni mtu mmoja alinionyesha picha yake ambayo ina. Nani alikutuma? Sijui, sijui, wamenilipa tu. Voke akampiga risasi ya shavu kisha akarudi mtoni, lakini hawakupata mwili wa Roba. Walitafuta na kutafuta lakini hawakumuona. Hapo hapo simu ya Voke inaita. Kabla hajaipokea akawasisitiza sana hao wavuvi waendelee kutafuta mwili wa Roba. Kisha akapokea simu. Alokuwa anapiga ni Benga. Anamjulisha mchizi kwamba kuna mwili wa mtoto mdogo wa kike kwenye chumba cha kuhifadhia maiti na umevaa sare za shule. Pia huyo mtoto anafanana sana na Lulu. Tafadhali njoo haraka uthibitishe kabla hawajazika mwili wake. Voke akafika eneo la tukio. Kufunua lile shuka hivi anakuta kweli ni Lulu. Watekaji walimuua bana, wakamtoa macho na viungo vingine vingi tu kutoka kwenye mwili wake. Voke akamgusa Lulu. Kwa mara ya kwanza kabisa maishani mwake anaona maono, akakiona kisu kilichotumika kumuua Lulu. Benga anauliza uko sawa? Mchizi anajibu ndiyo. Walipokuwa wanatoka, Benga akampa barua kutoka kwa mpenzi wake Chisom. Barua hiyo inasema kwamba Chisom hana furaha na anajiona yeye ndiyo chanzo cha maumivu ya Lulu, kwa hiyo hawezi kuendelea kuwa na Voke, anahitaji kuondoka. Yaani hivyo tu Chisom kamwacha mchizi. Basi Voke akarudi kuendelea kumtafuta Roba. Wavuvi wanasema bado hawajapata mwili wake. Voke anawaomba waendelee tu na utafutaji. Ana uhakika kabisa kwamba alidondoka kwenye huu mto. Mida baadaye jioni wale wavuvi wanarudi nyumbani, lakini Voke alibaki pale peke yake analia tu. Voke amepoteza vingi sana ndani ya siku moja. Rafiki yake Roba, binti yake wa kumlea Lulu na mpenzi wake Chisom, wote wameondoka ndani ya siku moja. Anarudi nyumbani anakutana na mama yake. Mchizi ana huzuni na amevunjika moyo sana. Mama akawa anamfariji pale. Voke akasema, nilipomgusa Lulu nilihisi kitu, niliona silaha. Hem, subiri kidogo, nguvu yako kuu bado iko salama? Je, bado unayo? Ndiyo ninayo. Voke, sijawahi ona mtu mwenye zaidi ya nguvu mbili mwanzoni, lakini wewe unazo tatu. Unatakiwa kuwa makini sana. Voke akamwahidi mama yake kwamba atakuwa salama tu. Basi akachukua peni na karatasi akaanza kukichora kile kisu alichokiona kwenye maono. Hiki hapa ndo kisu chenyewe. Voke, mwachana na hili jambo, wanaohusika na hili wana nguvu zaidi kuliko sisi. Voke akasema, mama, hii ni vita yangu, tafadhali usijali, naahidi nitakuwa salama. Mama yake anaona kabisa kuna hatari kubwa inakuja, anajua kinachoweza kutokea. Voke akaondoka. Mzee anamgeukia mama na anamwambia, unaona sasa kwa nini nilikuonya kipindi kile usimpe huyu mtoto nguvu yoyote ya ulinzi, lakini hukunisikiliza. Mama anajibu, najua mimi ndo nimemweka hatarini. Wanazungumzia usiku ule ambapo mama alimpa Voke ulinzi wa kipekee na kuutesti. Baba anasema sawa, usijali, kwa sasa atakuwa salama tu. Basi tunatupo miaka 4 mbele. Voke yuko club, kaja hapa kwa sababu ya kukutana na Benga. Kumbuka Benga mara nyingi humtafutia Voke madili, ambapo Voke hutumia nguvu zake kuwasaidia watu kupata vitu vilivyopotea. Sasa Voke anafika hapa, anakutana na mmiliki wa club. Huyu bosi anataka Voke atumie nguvu zake kugundua ni nani huwa anamuibia. Eti ni nani ananiibia? Voke akajibu hakuna mtu anayekuibia. Bosi, nilikwambia hakuna anayekuibia. Voke anasema hawaibi, lakini wanatengeneza pesa kutoka kwako. Voke akafichua kila wafanyakazi wake wanamfanyia, kwamba kila mara wanapopokea mzigo wa pombe hapo club wanabadilisha nusu ya chupa wanaweka pombe feki, lakini kwa kuwa bado anauza pombe halisi na feki kwa bei ile ile, basi yeye hapotezi pesa yoyote. Ndio maana anasema hawamuibii. Sasa ni nani anayefanya hivi? Voke akamgeukia meneja. Bosi, mimi sikuibii. Hebu tulia. Bwana Voke, huo mchezo bado ni wizi kwangu. Basi akamwambia Voke aondoke, atalipwa pale kaunta kabla hajaondoka. Voke na Benga wakatoka kwenda kuchukua maokoto yao. Sasa wakati Peter anahesabu pesa ili kuwalipa, meneja akatokea. Peter, simama hapo. Akachukua hela zote. Alipwi mtu hapa. Mnawezaje kuja mzigoni kwangu na kuniaibisha? Voke anasema sikiliza, sijaja hapa kusumbuana na wewe. Naomba unipe hela zangu tafadhali. Mchizi akatoa chuma. Voke akaipiga kule hiyo bunduki. Ugomvi ukaibuka tena. Bish bish ya ya ya. Hey. Sorry guys, nimeangusha mic, ngoja niweke vizuri kwanza. Hii waga inakaa hapa. Okay, tuendelee. Unajua zile ngumi zinazorushwa kutokea hapa mpaka kule, basi kila mmoja anapokea kwake, anakaa pembeni. Voke anapiga kwa hasira kali, hasa akikumbuka kifo cha rafiki yake Roba. Aliwapiga hao wawili mpaka wakashindwa hata kusimama, unaambiwa. Benga yupo hapa anafurahi kishenzi. Aisee, ngoja nikulipe pesa zako. Voke akachukua hela zake kisha akamwambia usinilete tena sehemu kama hii, sawa? Kisha akasepa. Basi mchizi akarudi nyumbani kujisafisha. Baadaye akawa anapata kumbukumbu za zamani jinsi alivyokuwa karibu sana na Lulu na Roba. Kesho yake tena Benga akaja kwa jamaa, akamletea dili jingine mshikaji wake. Kwa hiyo akaja kwenye hii kampuni inaitwa Thompson Group. Benga akamleta Voke hapa kukutana na mkuu wa usalama ili asaidie kuchunguza kifo cha mmoja wa wafanyakazi wao anaitwa Bwana Kayode. Baada ya salamu, Voke akaanza kuangalia mazingira. Mara akamuona Chisom, kumbe anafanya kazi hapa bana. Voke akapata hamu ya kujua zaidi. Ah, subiri, je, huyo jamaa alikufa hapa? Ndiyo, Mr. Kayode alikufa ofisini kwake. Naweza kuona ofisi yake? Basi washikaji wakafikishwa mpaka ofisini. Wakati wanakagua mule ndani, bosi wa hii kampuni anaitwa Mr. Tony akawa anakuja. Wakashtuana mule ndani kwamba waondoke. Mara bosi akaingia. Nini kinaendelea humu? Hem, tokeni humu. Hem, nisikilize kwanza wewe mzee. Unataka kusema nini? Kuna uchawi mzito sana hapa na ninajua unajua ninachomaanisha. Voke akafikia level ambazo anaweza kucontrol nguvu zake. Ana uwezo wa kuona maono kwa kushika vitu tu, lakini kwa kuonesha watu kuna kijiwe maalum anatumia kuwaonesha. Kwa hiyo akamuonesha bosi alama ya mistari mitano ambao mstari mmoja umekatwa. Voke akasema kuna kafara imetolewa kutoka kwa Mr. Kayode. Bosi akashangaa sana, Voke kajuaje kama kuna kiungo kilitolewa kwenye mwili wa Kayode? Hivyo akawatuma vijana wake wampeleke Voke ulipo mwili wa Kayode. Kweli mzee Voke akafikishwa mpaka mwili ulipo. Alivyoanza kuukagua akagundua tumbo limechanwa. Akapata maono, akaona kisu, silaha ile ile ambayo ilitumika kumuua Lulu. Lakini raundi hii akaona kuna mtu kavaa maski ndo kashikilia hicho kisu. Kwa hiyo akatoka kwenda kumpa taarifa boss. Njiani akakutana na Chisom. Hey, unafanya nini hapa? Usijali, sijaja hapa kuonana na wewe. Kufika kwa boss akamwambia kwamba kuna uchawi mkubwa sana kwenye hili jambo. Kuna kiungo kimetolewa ili kukamilisha kafara, na kwenye kafara kuna watu watano ambao wako kwenye hii target. Boss akatoa pesa nyingi sana.
Voke afanye lolote lile wamjue nani ni muuaji na ni nani kamuua Mr. Kayode. Basi Voke akaanza upelelezi wake. Kampuni ya Thompson Group, kumbuka Mr. Tony ndiye mkuu wa kampuni. Mwanzilishi wa kampuni ni Larry Thompson. Alifariki kwenye ajali ya gari miaka 4 iliyopita na akaiacha kampuni kwa mwanae mmoja huyo mawenge kinoma anaitwa Leke Thompson, ila jina maarufu ni Tasuki. Sasa Mr. Kayode amekutwa amefariki ofisini kwake ndani ya kampuni hiyo hiyo. Kuna namna fulani kuna kitu hakiko sawa. Sasa kulikuwaga na uvumi kwamba Leke Thompson yule mawenge aliondolewa kwenye bodi ya wakurugenzi wa kampuni, walimtimua tu, ila Leke mwenyewe anadai kwamba aliamua kujitoa tu mwenyewe ili akomae na mziki wake. Lakini kiuhalisia mchizi ya kuondoka pale sababu ya kufanya mziki ni kwa sababu alijua kuna siri inaendelea ndani ya kampuni, na kila Leke akiulizwa kuhusu hiyo ishu huwa anakasirika sana, na mlinzi wake huwa anawahi kumtetea. Voke akampigia msaidizi wa Leke, akajifanya yeye ni mwandishi wa habari kutoka BBC, anataka kufanya mahojiano na Leke. Mzee, umesema unatoka BBC? Si tumefanya mahojiano juzi tu hapa? Oh, no, namaanisha PET. Benga alimsaidia Voke kugushi kitambulisho cha kitapeli, eti Voke ni mwandishi wa habari kutoka PET. Basi kweli mzee Voke akafika kumuhoji Leke, na kama kawaida Leke hupandisha hasira akiulizwa maswali kuhusu kampuni ya baba yake, lakini kuna neno aliongea ni kama vile yeye ndo huwa anawaua wale watu, kisha akaipiga hiyo rekoda pembeni. Basi mchizi akatoka nje, kulikuwa na bonge moja la pati. Wakati anazunguka zunguka ili apate chochote, anakula kula na nini, mara akamuona Chisom anaingia, akaanza kumfuata ili ajue anakwenda wapi. Akamuona anaingia ofisini, akaanza kuchungulia, mara akaekewa kisu shingoni. We ni nani? Mimi ndo yule mwandishi, nimekuja kuchukua rekoda yangu niliisahau. Akapewa rekoda yake, kisha akatolewa mpaka nje. Lakini ukicheki vizuri hiki kisu kinafanana dhahiri na kile ambacho Voke alikiona kwenye maono yake. Akiwa hapa nje, Chisom akatokea. Mchizi akamwomba waongee kidogo. Basi wakaenda kwenye mgahawa fulani hivi ambao zamani walikuwa wanakuja sana hapa kula. Katika stori nyingi ndo mchizi akagundua kwamba Chisom kaolewa na Mr. Tony, na aliamuaga kumwacha jamaa sababu alishindwa kumsaidia kifedha kipindi Chisom ana matatizo. Haya bana, mida usiku mwingi mchizi akaendelea na upelelezi wake, lakini raundi hii akamkomalia zaidi yule mlinzi mwenye kisu. Baadaye anatafuta usingizi hivi, anapokea simu, anapewa taarifa kwamba kuna mtu mwingine kafa. Raundi hii kafa nyumbani kwake wala sio ofisini. Voke kucheki anakuta alama inaonyesha wamebaki watu watatu. Basi mchizi akafika eneo la tukio, akaingizwa ndani kuuona mwili, akapata maono yale yale, kisu na mtu kavaa maski. Mchizi akarudi chapu kwa bosi na akawa anasema anamjua muuaji ni nani, kisha akawaplayia ile sauti aliyorekodi kwenye interview kule. Pia kumbuka kwamba Voke aliacha hiyo rekoda ndani kwa makusudi, yeye akatoka, baadaye ndo akairudia. Kwa hiyo ilirekodi maongezi yao yote. Kwenye hiyo sauti Leke alikuwa anasema kwamba yeye ndo anaua watu wote sababu anajua Mr. Tony alimuuaga baba yake Mr. Lanle ili yeye apate madaraka kwenye kampuni. Tony akauliza, kwa hiyo dogo ndo anaua watu wote? Ah, sio moja kwa moja kwamba ni yeye, ila kuna huyu dogo anafanya kazi kwake, anaitwa Laide, ana hicho kisu mzee, kina mauchawi ya kutosha. Polisi akauliza uchawi kivipi? Voke akaingia ndani akachukua kisu ili awaoneshe, akajikata shingo lakini hakuchanika, kumaanisha sasa kisu cha kawaida hakiwezi kumkata jamaa. Hivyo basi kwa kuwa kile kisu cha Laide kilimkata kitakuwa na nguvu za giza. Mr. Tony akaomba kujaribu, akamchoma kisu cha bega Voke lakini hakikuingia. Akamkata polisi kuhakikisha kisu sio butu. Basi bosi akatoa tamko kwamba wafanye juu chini wampate Laide. Washikaji wakatoka. Kufika eneo la tukio wanakuta pamevurugwa kishenzi, damu tu, mpaka Laide mwenyewe ndo yuko kwenye pumzi za mwisho. Kimetokea nini? Leke yuko chumbani kwake. Wakaibuka chumbani wakamkuta jamaa mwenye maski kasimama pembeni ya mwili wa Leke. Polisi akaanza kupiga risasi, mchizi akamrushia kisu kikakita kichwani, polisi akafa hapo hapo. Punde akaingia Voke, akarusha ngumi ikadakwa, akanyanyuliwa juu akatupwa pembeni huko. Polisi wengine wakaingia wakachezea kipigo, akafa mchizi akasepa. Ile anatoka nje hivi akamuona Chisom, akaanza kumsogelea taratibu. Ile anataka kumchoma kisu hivi, Voke akazuia, mchizi akamchoma Voke mwenyewe kisha akasepa. Mwamba akamwambia Chisom ampeleke nyumbani mapema. Kufika nyumbani akawa anamuelekeza dawa za kutumia, akamchomolea kisu, akamwekea dawa aloelekezwa. Baada ya muda Voke akaamka tena, akavua shati. Chisom anamshukuru jamaa kwa kumuokoa, wakapiga busu zito, wakadondokea kitandani, sherehe tu. Sasa mida usiku, baada ya mipinduko mingi, Tony akapiga simu, ikabidi Chisom aondoke tu, mambo yasiwe mengi. Huku kwa Mr. Tony kaweka ulinzi mkubwa mno, anadhani mchizi mwenye maski hatotoboa kuingia ndani. Muda kidogo mwamba akafika, risasi zikaanza kupigwa, lakini hawakutoboa, mwana akawashusha chini wote. Chisom akampigia Voke kumpa taarifa kwamba mwamba mwenye maski kafika. Voke akapiga drift moja kali sana na kuja sasa hivi. Mchizi ananyoosha kurudi nyumbani kwa Mr. Tony kumuokoa kipenzi chake, kisha akampigia simu Mama yake akamwambia kwamba mtu ninamjali yuko hatarini kuuawa, nahitaji uchawi wa baba wa kupotea sasa hivi. Si unajua lakini huo uchawi ulichomfanya baba yako? Najua, lakini baba alifanya hivyo kukuokoa, si ndio? Mama anasema hapana, siwezi kukupa, wewe ni mwanangu wa pekee. Voke akaendelea kumwomba mama yake amsaidie huo uchawi ili afike huko eneo la tukio kwa haraka. Huku nako mwamba akamfikia Mr. Tony na akamuua. Kwa hiyo akabaki Chisom sasa. Huku nyumbani mzee akaingilia kati tena, akamruhusu mama mpe huo uchawi Voke. Lakini ni mwanangu wa pekee. We mtoto, itakuchukua miaka mingi ya maisha yako, acha ichukue tu. Basi bi mkubwa akakubali. Mchizi akapaki gari katikati ya barabara, ayafanya kuimagine sura ya huyo mtu ambaye unataka kumfata. Vingine niachie mimi. Mara vup, Voke akapotea. Akatokea eneo la tukio, akamkuta mchizi ndo anataka kumchoma kisu Chisom, akamsukuma chini huko. Chisom akaanza kumpiga risasi lakini haziingii. Kama anataka risasi zimuingie, nenda akazikojolee. Huku ngumi zinaendelea, Chisom anakojolea risasi. Mchizi mwenye maski akamkaba Voke ukutani. Wakati roba inaendelea, Voke akaanza kuzeeka sababu ya ule uchawi wa kupotea. Hivyo mchizi akawa anakomaa kumvua maski huyu jamaa, hata kama nikifa naomba nikujue wewe ni nani. Mwisho akafanikiwa kuitoa. Sura aliyokutana nayo mzee, huwezi amini ni Roba, rafiki yake kipenzi. Voke hakuamini anachokiona. Hapo hapo Chisom akampiga risasi Roba, mwamba chini. Baada ya muda kidogo, polisi na ambulance wakatokea. Chisom akamshukuru sana mchizi kwa msaada wake, kisha akampiga busu zito. Voke akasema anataka kwenda kutuliza kichwa chake, amefanya kazi nzito sana. Niahidi lakini utarudi. Ndiyo nitarudi. Wakakumbatiana pale, mchizi akasepa. Sasa mchizi akawa anajiuliza maswali mengi sana. Kwa hiyo muda wote huu Roba bado ni mzima na hata nikumbuki mimi ni nani, inawezekanaje hiyo? Mida usiku mwingi, Voke akiwa nyumbani, mara anahisi kama kuna mtu kaingia ndani. Kusogea jikoni hivi, mara kuna kivuli kikapita nyuma yake. Ile kugeuka hivi, huyu hapa. Akampiga kofi Voke, akaanguka chini akazima. Akaamka baadaye anajikuta anaelea, na yule mwanamke alompiga bado yuko pembeni hapo. Akataka kumchoma kisu tena, ikasikika sauti inasema Onajite. Yule mwanamke akapotea na Voke akaanguka chini. Voke akaanza kumfuatilia huyu mwanamke itakuwa ni nani na akatoka wapi. Akapata location yake usiku huo huo, mchizi akaenda mpaka eneo la tukio na kweli akakutana naye. Anakuja tena na kisu anataka kumchoma mwamba. Mara babake akamuita tena Onajite. Hii ndio sauti tulioisikia mwanzoni. Mzee akamwamuru aingie ndani, kisha akamuita Voke asogee karibu. Nahisi nakujua wewe na wajua wazee wako. Mzee, kwa nini mwanao anataka kuniua? Kwa sababu umemuua mume wake. Unamaanisha Roba? Ndiyo. Unamjua vizuri huyo? Kwani nini kinaendelea? Basi njoo ndani kama unataka kujua nini kinaendelea. Sasa babake Voke zamani alimwambiaga Voke kwamba kuna familia nyingine kama yao yenye nguvu za kichawi, na hii ni mara ya kwanza Voke anaiona familia kama hii aloambiwa. Sasa issue ni kwamba Onajite ndio alimleta Roba hapa nyumbani. Anasema walimkuta akiwa amechoka sana, kidogo tu anakufa kando kando ya maji, wakamchukua wakamkimbiza hospitali. Kwa kuwa mchizi alikuwa na majeraha makubwa sana, hivyo alipoteza kumbukumbu zake zote, hakuweza hata kukumbuka jina lake wala yeye ni nani. Basi Onajite alimtunza, akamhudumia, akampenda, na kwa kipindi hicho chote hakuna ndugu wala jamaa aliyejitokeza hospitalini kumuona Roba. Hospitali ikalazimika kumruhusu tu, hivyo akamleta nyumbani kwake kuishi naye. Onajite amekuwa akimpenda Roba toka kipindi hicho, hakuna mtu mwingine aliyewahi kumpenda hivyo. Baada ya muda akapata ujauzito wake na sasa Roba amekufa. Voke akasema nilimtafuta sana, nilimtafuta na kutafuta lakini sikumpata. Nililipa mpaka watu wamtafute lakini hawakumpata pia. Mzee anasema usijali, usijilaumu. Voke akauliza lakini kwa nini anaua watu? Mzee akamwambia sababu sasa kwamba kipindi wameanza kuishi na Roba hapo nyumbani, mzee aligundua kwamba mchizi huwa halali usiku, anahangaishwa sana na ndoto mbaya. Hivyo akachunguza na akagundua kwamba Roba alikuwa na mtoto na huyo mtoto alitekwa kwa ajili ya matambiko. Viungo vitano kutoka kwenye mwili wake vilitolewa ili kufanya kafara ya kumpa shetani kwa ajili ya matambiko ya kupata pesa. Hayo matambiko hukaa miaka 5. Baada hapo watahitaji kufanya tambiko lingine. Sasa kutokana na bondi kubwa kati ya baba na mtoto, roho ya mtoto haijapumzikaga kwa amani, inamuitaga tu baba yake toka hicho kipindi. Kwa hiyo Roba anajaribu kurudisha vile viungo vitano vilivyotolewa kwenye mwili wa mwanae ili shetani aiachie roho ya Lulu ipumzike kwa amani. Sasa Roba katika misheni yake kashindwa kuwaua watu wote watano waliohusika na kifo cha mwanae, hivyo nafsi ya Lulu itaendelea kuteseka. Voke akasema atajaribu kumsaidia Lulu, atamaliza alichokianzisha Roba, atamuua huyo mtu wa mwisho aliohusika na kuchukua viungo vya Lulu. Mzee akasema mtu alobaki alikula moyo wa Lulu, hivyo anatakiwa kuurudisha. Kwa hiyo huyo mtu ni nani? Mzee akamuonesha ni Chisom bana. Kumbe Chisom alikula moyo wa Lulu. Mzee akasema muda unakwenda, kabla jua halijazama inabidi Chisom awe amekufa, au la sivyo nafsi ya Lulu itaendelea kuteseka milele. Sasa Voke anatakiwa kumuua Chisom, mtu ambaye alijitoa sadaka ya miaka ya maisha yake kumuokoa asife. Basi mchizi akapotea tena kufika eneo ambalo tambiko lilifanyika. Anazidi Za miaka anazeeka tu. Akawaona tena wanataka kufanya tambiko lingine, akapiga risasi juu, wote wakaacha. Chisom akaanza kumuomba Voke msamaha asimuue. Voke akavurugwa vibaya, kwa nini? Chisom anasema alimtoa kafara Lulu peke yake, lakini kwa nini? Chisom akaanza kuelezea, anasema marehemu babake Mr. Tony na wanaume wengine walianzisha hili tambiko na shetani, na miaka 5 iliyopita ilipofika wakati wa kutambika tena, shetani alidai wamtoe mama yake. Baba hakuweza kabisa kumtoa mke wake, hivyo akajaribu kukimbia, na hicho ndo kilichosababisha ajali walioipata barabarani. Hivyo kwa sasa yeye ndo analazimika kutekeleza tambiko hilo, la sivyo shetani atamchukua na yeye pia. Voke akauliza, kwa nini ulimchagua Lulu? Hapana, ni shetani ndiye alimchagua Lulu, sio mimi, na sijui kwa nini alimchagua Lulu. Kwa nini hukuniambia? Sikuweza kukwambia, ndio maana niliandika ile barua ya kuachana kwa uchungu na ilibidi tu niondoke. Voke anapagawa kishenzi, akawafukuza wengine waliokuwepo pale, huku Chisom anachukua kisu akamsogelea Voke, akaanza kumshawishi jamaa kwamba wamtoe kafara huyu mtu ili shetani akija asimchukue, wao wakaendelee kuenjoy maisha yao huko. Voke akashawishika, akakumbuka zile moments wakiwa pamoja na nini, lakini ghafla akaanza kumwaza Roba na Lulu. Hivi nafsi ya Lulu itateseka milele? Basi akakishusha kisu tumboni kwa Chisom, akakizamisha vizuri kabisa ili afe mapema. Samahani sana, siwezi kufanya unavyotaka. Chisom akakata roho bana. Voke akatoa moyo wa Chisom, shetani akatokea kuja kuuchukua. Voke akauliza, we ni nani? Shetani akajibu, nadhani mimi ni nani? Ah, kwa hiyo ni wewe? Ndiyo, ni mimi. Sikuwahi kufikiria kama ungeweza kufanya hili. Hiyo ndo tofauti kati yako na babako. Umefanya vyema, umemwokoa Lulu sasa. Shetani akamshika kichwa chake. Voke ile anaamka hivi, miaka yake aliyoipoteza akawa amerudishiwa, akawa mdogo tena. Kwa nini umenisaidia? Shetani akasema sio bure hiyo, nikikuhitaji nitakupigia. Kisha akasepa. Basi Voke akarudi kwenye maisha yake ya kawaida, kapoteza vitu vingi sana kwa mpigo, lakini anasema still atasimama tena kwa nguvu zaidi. Na hapo ndo inakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Suspicion. Mimi leo sitaki kuongea sana, naomba uniandikie maoni yako hapo chini. Mimi hapa ni KONKA Konka. Unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii, natumia @iskonka kama unavyoona tu hapo juu kwenye screen yako. Hii hapa ni E7 Beat, subscribe na utano notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Bye.